Mlisema tunataka mafisadi wafungwe na washtakiwe. Unajua tatizo ni kwamba serikali nayo wakati mwingine haisemi. Mahakama ya mafisadi ipo tayari na inafanya kazi. Na kuna mashauri karibu 407 na watu wanapandishwa kwenye hiyo mahakama ya mafisadi. Lakini watu hawasemi Magufuli ametekeleza. Nchi yetu ilikuwa imezidi kwenye madawa ya kulevya. Yaani tukizungumzia madawa ya kulevya, Tanzania ilikuwa kama ndo kituo kikuu cha madawa ya kulevya. Mirungi, cocaine. Leo watuhumiwa wale ambao walikuwa, si mlikuwa mnasema wanakamatwa madagaa. Hivi tangu Magufuli aingie madarakani mmesikia kuna lile sijui mnaita nyangumi la madawa ya kulevya? Yupo. Si wako watu wako huko nje wameshatiwa mbaroni huko. Madawa ya kulevya leo ni historia ya Tanzania. Na hiyo ni miaka 4 tu. Wakina Sikuba mnawasikia tena wakina Shikuba hao na vizazi vyao. Maana nchi yetu ilikuwa inakufa. Mimi moja ya watu ambao waliniumiza sana ni Chid Benz. Mimi nawaambiaga ukweli. Mimi nilikuwa mfuasi wa Chid Benz. Nilikuwa nampenda sana yule bwana. Yaani alikuwa na rap, yani alafu ni mtu mwenye akili sana. Madawa ya kulevya nikakuta siku moja nimepishana naye amebeba kama hii nani ya kompyuta. Yaani huyu jamaa alikuwa na kifua kipana, alikuwa yani Magufuli amewasaidia vijana wa nchi hii. Chid Benz leo ameanza kurap tena. Tena mfikishieni ujumbe. Mimi nafikiri hata akitaka kurekodi nyimbo mimi naweza nikamdhamini. Mfikishieni ujumbe. Kwa sababu ameachana na madawa ya kulevya. Na yeye awe mfano na barozi wa kuhamasisha watu waachane na madawa ya kulevya. Rais Magufuli amedhibiti madawa ya kulevya. Ukusanyaji wa mapato. Magufuli aliingia serikalini akiwa alikuta nchi inapata makusanyo kama bilioni 850. Lakini leo 2015 hadi sasa Rais Magufuli anakusanya karibu trilioni 1.3. Trilioni 1.3. Unataka umuondoe rais wa namna hiyo? Watanzania mtafakari. Mna wajibu wa kutafakari kwamba mlikuwa mnamhitaji rais kama Magufuli na mmempata. Mapato ya ndani ya halmashauri yameongezeka kutoka shilingi bilioni 402.66 2015 mpaka 16 hadi shilingi bilioni 661 mwaka wa fedha 2018 2019. Rais Magufuli amejitahidi kwa kiasi chake kukusanya fedha. Na unajua Watanzania tulikuwa tunaaminisha kwamba sisi ni maskini tu, sisi ni maskini tu. Yaani wewe ukitaka hata kujenga choo cha shimo cha shule ya msingi, tunasubiri msaada kutoka kwa wazungu. Kuchimba tu lile shimo ambalo akina mama akijifungua yale manani yanatupwa mle, unataka msaada kwa wazungu. Hiyo itakuwa ni nchi kweli hiyo? Ukitaka vitanda vya akina mama kujifungulia hapo, unataka kuomba kwa wazungu. Magufuli ameondoa yote hayo. Sasa wakina mama wanajifungua kwa fedha yao ya ndani. Wanatuzalia marais wajao. Yaani Rais Magufuli amejaribu kuifanya nchi ijitegemee na tunaelekea kujitegemea. Budget ya afya ilikuwa bilioni 31 2015. Lakini sasa budget ni karibu bilioni 270. Sasa kwa nini mambo tusiyaseme? Magari ya kubebea wagonjwa, yani ambulances wale, yale magari yale yako karibu 117. Chini ya Magufuli kanunua 117. Watu hawasemi. Madaktari bingwa waliosomeshwa chini ya Magufuli ni 301. Madaktari bingwa tangu aingie madarakani 301. Alafu mtu anasema Magufuli hajafanya kitu. Maana yake humo utakuta magonjwa ya moyo, masikio, figo, mifupa, ubongo na kadhalika, kansa na kadhalika. Kwenye maji, serikali ya Magufuli ina miradi ya maji kama 1423 ambapo miradi 1268 ni ya vijijini na miradi 155 ni ya mijini. Hii lazima tuwe tunaizungumza, na mtakumbuka maji Ya kutoka kanda ya Ziwa yalishindikana kufika pale Tabora, Igunga. Leo wananchi wa Igunga wanakunywa maji anayokunywa mtu wa Mwanza na Mara. Chini ya Magufuli maji yameshafika pale. Haya tunakumbushia, ni lazima tukumbushie. Hatuwezi kuiacha. Wananchi wa Igunga tangu tupate uhuru walikuwa hawana maji. Wameyaona maji chini ya Magufuli. Sasa sisi ambao tunamsupport hatuwezi kukaa kimya bana. Najua ninawakera watu. Najua mambo haya ukiyasema unawakera. Na mimi niko hapa kuwakera. Kazi za Magufuli lazima tuziseme. Kwa sababu kama nikiongea watu milioni 30 wananifuatilia, kwa nini siongee? Milioni 30 sio haba. Maana yake watajua Rais Magufuli amesomesha madaktari bingwa 301. Nimesema kwa sababu watu hawayasemi. Watu milioni 30 ujumbe utawafikia. Na ninamuomba Diamond Platnumz kwenye hizi siku za lala salama hizi, nachomekea chomekea, Alikiba kutumia peji zao za Instagram na YouTube waelezee kazi alizozifanya Magufuli. Tuungane nao wote kwa sababu wana watu wengi nyuma wanao. Wawaambie Rais Magufuli amefanya nini. Tuungane pamoja ili kuhabarisha Watanzania kwamba rais wetu amefanya 1, 2, 3. Kwa sababu sanaa Rais Magufuli sasa anaiheshimu sana na imekuwa sehemu ya inayochangia pato la taifa sana. Sanaa. Watu wamesahau kwamba Rais Magufuli kwenye utawala wake amepeleka timu ya taifa kwenye michuano ya mataifa ya Afrika. Hata hilo mmesahau. Maana tulikwenda wakati wa Nyerere. Rais huyu ana baraka. Tanzania leo tuling'aa kule tukiongozwa na Samatta kama captain. Na chini ya Magufuli pia tumepata mchezaji kama Samatta kucheza ligi kuu ya Uingereza chini yake, chini ya utawala wake. Hiyo ni achievement kwa serikali, maana ni serikali ya Magufuli kuweka misingi mizuri ya kuruhusu haya mambo yafanyike ya vijana wetu kwenye upande wa muziki, kwenye upande wa michezo. Sasa unakuta jamaa yangu Mbelgiji anasema haki, haki, haki gani? Kuna mradi wa maji wa Arusha. Naomba wananchi wa Arusha mnielewe pia. Kuna mradi mkubwa sana wa maji kwenye miji 28 utakaotekelezwa kwa gharama shilingi trilioni 1.2 Arusha, ambako Mheshimiwa Rais nadhani atakuwa huko. Wananchi wa Arusha, mabwana shehe, mashemeji, wajomba, huu mradi huu ni kwa ajili yenu nyinyi. Mikoa ya Manyara hapo wanaweza wakapata, Arusha hapo, Kilimanjaro hapo. Ni kazi ya Magufuli. Walisema sana kuhusu alipozungushia ukuta wa Mererani. Tanzanite waliokuwa, yani soko la Tanzanite lilikuwa India, Kenya. Inachimbwa Tanzania tu, lakini soko lake lilikuwa India na Kenya. Tangu Magufuli azungushie ukuta sasa hivi tunaona hata huko India wanatangaza kwamba Tanzanite inazalishwa Tanzania peke. Amezungushia ukuta pale. Hayo nayo sio mambo mazuri jamani. Matajiri sasa tunawapata kina Moleli wale. Lazima tuzungumze. Naomba nigusia kwenye mambo ya miundombinu kidogo. Ujenzi wa barabara zenye urefu wa takriban kilomita 3500 umefanyika na ni zaidi ya kilomita 12964 za barabara za lami. Yaani mzee huyu mpaka sasa barabara za lami ni zaidi ya 12964 nchi nzima. Barabara zenye urefu wa takriban kilomita 3500 Magufuli amefanya. Barabara nyingine zenye urefu wa zaidi ya kilomita 2000 zinaendelea kujengwa. Serikali imejenga barabara za juu flyover. Na nafikiri pale Dar es Salaam, kwa nyinyi wa Dar es Salaam sasa hivi tunapita gorofani, tunapita kati na chini kabisa.
Na Mbelgiji naye mimi napenda. Hata Mbelgiji naye anapita hapo hapo darajani na timu yake na bendera ameweka juu. Anapita pale. Kazi ya Magufuli.